Mambo yanaendelea kuwa mazito nchini Nigeria baada ya kufuatiwa kifo cha aliyekuwa mwanamuziki kutoka nchini Nigeria ambaye anafahamika kama Mohbad. Tuliona namna ambavyo walikuwa na mvutano kati yake yeye na meneja wake au ambaye alikuwa kwenye lebo inamsimamia, pia ambaye ni mwanamuziki anayefahamika kama Naira Marley. Hii imekuja baada ya jamaa kushutumiwa kwamba amehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye kifo cha Mohbad. Sasa ripoti ambayo imetoka sasa hivi rasmi kutoka moja ya mtu wa karibu ya familia hii, amesema kwamba mwili wa Mohbad unakwenda kufukuliwa ili kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi, kwa sababu tangu tukio la kufariki kwake kutokea, mazishi yake yamekuwa ya haraka sana. Kwa hiyo haikukata muda labda kufanyiwa mwili ule uchunguzi na nini na nini, lakini ikatokea tu kwa sababu babake mzazi na Mohbad kutaka mwili wa mwanae uzikwe, basi ikatokea hivyo na mwili ukazikwa. Sasa huyu mmoja kati ya jamaa wa familia hii amesema kwamba amezungumza na baba mzazi wa Mohbad na amethibitisha kwamba baba mzazi wa Mohbad kukubali kwenda kufukua mwili wa mwanae na kwenda kufanyia uchunguzi ili itambulike kwamba jamaa amekufa kifo gani, kwa sababu mengi yanazungumzika kwamba inawezekana Naira Marley ameshiriki kwa namna moja ama nyingine kwenda kusababisha kifo cha Mohbad. Inawezekana labda alichomwa sindano ya sumu, lakini pia nyuma kuna matukio ambayo alishawahi kumfanyia Mohbad ambayo Naira Marley inasemekana alishawahi kumtumia watu wakampiga na vitu kama hivyo hapo. Sasa mengi ambayo pia yanaendelea sasa hivi, mmoja kati ya macelebrity wakubwa sana kutoka nchini Nigeria ameposti kwamba yatafanyika leo maandamano ya amani tu kwenda kwa governor, lakini pia kwenda kwenye uongozi wa serikali ili kuhusu swala zima la Naira Marley. Na tayari baadhi ya vituo vikubwa nchini Nigeria vimeanza kutoa matangazo ya kustopisha kupiga nyimbo za Naira Marley. Mambo kwa nchini Nigeria yanaendelea kuwa mabaya kabisa, lakini kubwa zaidi, mambo mengine ambayo kusikitisha ni namna ambavyo Naira Mohbad inasemekana kuna document muhimu sana ambazo familia yake upande wa baba yake na wazazi wake hawajapata document muhimu. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo Mohbad alishavinunua. Inasemekana alikuwa ana apartment ambazo ameshazinunua, lakini pia kuna viwanja ambavyo tayari ameshavinunua, na hivi viwanja tangu itokee kifo chake vinashikiliwa na upande wa mke wake, yani upande wa pili wa mke wake ndio wanashikilia dokumenti zote, na mpaka sasa hivi hawajatoa ushirikiano wote kwa upande wa familia ya Mohbad. Inasemekana vitu hivyo ni viwanja, lakini pia kuna baadhi ya nyumba, na vitu hivi vinashikiliwa na mama mkwe wake. Inasemekana kipindi Mohbad yupo kwa Naira Marley kwenye lebo, so alikuwa akipata hela, mamake mkwe alikuwa anamshawishi kwamba nunua viwanja, nunua nyumba, nunua vitu hivi. So alikuwa ananunua, na kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo walishavinunua, vingine vimeshalipiwa na vingine havijalipiwa. Lakini baba mzazi wa Mohbad anasema yeye kazi yake ni carpenter, yani fundi carpenter tunazungumzia ni mafundi wa kuchonga vitanda, milango na nini. Anadai kwamba mimi sijui chochote kuhusu Mohbad, kuhusu mali zake, kuhusu vitu ambavyo anamiliki. Anasema yeye hafahamu, ila tu anajua kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo amenunua na hajawahi kumshirikisha babake. Kwa hiyo hivyo vitu vinashikiliwa na mke wake pamoja na mama mkwe wake. Lakini tangu msiba utokee, mama mkwe pamoja na mke wa Mohbad hajaonana na baba mzazi wa Mohbad kuzungumza chochote, labda kumwambia kuna vitu hivi na hivi na hivi na hivi, lakini wao wamekaa kimya mpaka sasa hivi hawana mazungumzo yote. Lakini pia tunaona wasanii nchini Nigeria tayari pressure ni kubwa sana, wameanza kutengeneza ngoma ambazo zinaanza kumwattack Naira Marley. Na mpaka jana kwenye ukurasa wa Instagram wa Naira Marley ulikuwa na akaunti yake ilikuwa na followers milioni 7.1, I mean milioni 7,100,000. Sasa mpaka sasa hivi tayari followers wameshapungua tena, walitoka followers 300,000 ambao wamesha unfollow. Sasa hivi pia watu wamemunfollow 100,000 pia, kwa wamebaki na followers milioni 7. Sio maandamano tayari yashaanza nchini Nigeria, watu kusisitiza kwamba Naira Marley afikishwe sehemu husika kwa kuhusishwa moja kwa moja kwenye kifo cha Mohbad. Sasa tujue nini ambacho kitatokea Na leo mwili wa Mohbad unaenda kufukuliwa. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitatokea baada ya mwili kwenda kufanyia uchunguzi na vitu kama hivyo hapo. Cha msingi tulie hapa hapa kwenye Dar Info 24, tutakujuza kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele.